Bitcoin ni wazo lake Satoshi Nakamoto anayesemekana kubuni programu ya Bitcoin mwaka 2009 lakini ikapotea mwaka 2010. Satoshi ambaye makazi yake hayajulikani, inasemekana anatoka nchi ya Ujapani, japo anwani ya barua pepe aliyoitumia kuiunda Bitcoin ilikuwa na anwani ya Ujerumani, na vilevile programu ya Bitcoin enzi hizo haikuwa kwenye lugha ya Kijapani. Bitcoin huhamishwa moja kwa moja kutoka mtu mmoja na mwingine kupitia mtandao bila kuhusisha benki wala taasisi za fedha. Unachohitaji ni kuzuru mitandao inayowezesha mfumo huu wa Bitcoin kufanya. Kisha fungua mfuko wa kidijitali au digital pouch ambayo ni kama akaunti yako. Hatua ya tatu ni nunua Bitcoin kwenye mtandao, halafu nunua bidhaa unazohitaji kwenye mtandao. Unaweza kufungua akaunti nyingi. Hii ina maana ina ada au malipo ya kiwango cha chini na unaweza kuitumia katika nchi mbalimbali. Akaunti yako haiwezi kuzuiwa wala hakuna vigezo na masharti maalum kutumika. Hivyo miamala almaarufu transactions haziwezi kujulikana kwa umma. Aina nyingi za fedha zinaweza kubadilishwa kwa Bitcoin, ambapo unaweza kununua au kuuza Bitcoin kwa dola, euro, shilingi na zaidi. Bitcoin zako zinahifadhiwa katika pochi ya kidijitali ndani ya kompyuta au simu yako. Utumiaji wa Bitcoin ni rahisi kama kutumia barua pepe na unaweza kufanya manunuzi kutumia Bitcoin popote pale. Mzunguko wa Bitcoin hulindwa na watu binafsi wanaoitwa miners ambao huhakiki miamala au transactions. Kila muamala huhakikiwa na rekodi zake kuhifadhiwa katika vitabu vya mahesabu vya wazi kwa umma. Kwa sasa kuna Bitcoin milioni 10.7 zilizo na thamani ya dola zaidi ya milioni 207 za Marekani.